Citizen.
Familia mtaani Mwiki inalilia haki kwa polisi, mshukiwa wa mauaji ya jamaa wao akisalia huru. Hisia zinazidi kuibuliwa kuhusu mpango wa kuwasilishwa hoja ya kumtimua naibu rais William Ruto. Na wakazi wa Githurai 44 wataka barabara mbadala, wakisema daraja la Ngomongo limesheheni uhalifu na mauaji.
FredNg'etich.
Asubuhi njema, hujambo na karibu. Familia moja kutoka mtaa wa Mwiki, kaunti ya Nairobi, inawataka maafisa wa polisi kumsaka na kumtia mbaroni mwanamume mmoja wanayesema alimuua mke wake baada ya kumgonga kwa chuma kichwani, mama huyo akiwaacha watoto wanne wachanga. Mamake marehemu Margaret Njoki amesema mwanawe alizidiwa alipokuwa anatibiwa katika chumba cha wagonjwa mahututi kwa wiki kadhaa na sasa wamesalia na deni la shilingi milioni 1.5. Wanasema mwanamume huyo kwa jina Joseph Kamau hajachukuliwa hatua zozote hadi sasa, namna mwanahabari wetu Ruth Wanjiku Njuguna anavyoarifu.
Saizi watoto wanateseka, wengine ni wadogo, wanauliza kama mama watakuja lini wamuone. Wengine hata wanatuambia tumpatie simu aongee, na ashalala mochari, ako mochari saizi. Tuko na huzuni kubwa sana na uchungu mwingi sana.
Familia hii ya Lucy Wanjiru inaendelea kuomboleza kifo chake katika mtaa wa Shiko Mwiki Kasarani.
Aligongwa kichwa na chuma, akapelekwa hospitali iliyokuwa karibu ambako alihudumiwa, na kwa sababu alikuwa amegongwa sana, tukaambiwa twende referral Kenyatta.
Wanasema Wanjiru aligongwa kichwani kwa chuma na mumewe, jeraha ambalo limepelekea kifo chake.
Ilibidi afanyiwe surgery haraka sana, na alipofanyiwa upasuaji alipelekwa ICU direct kwa sababu alikuwa mbaya zaidi kabisa. Alikaa huko kwa mwezi mzima.
Wanjiru alilazwa katika hospitali kuu ya Kenyatta chumba cha wagonjwa mahututi kwa takriban majuma matatu, na tarehe 13 mwezi huu akazidiwa na kupumua kwa mara ya mwisho. Sasa familia hii inalilia haki yao.
Mi nataka hiyo mtu hiyo Kamau anafanyia mtoto yangu hivyo, achukuliwe hatua, hata yeye ashikwa ndio apelekwe mbali ile nani akunatikakana.
Na licha ya huzuni kuu ya kifo cha jamaa wao, familia hii hata haiwezi kuandaa mazishi kwani wana deni ya shilingi milioni 1.5.
Mtoto yangu anauliwa ni bwana yake, anakongo na chuma kwa kichwa. Sasa akaniwachia hiyo watoto yake, na hiyo watoto yake ni watoto wanne na yangu niko na saba watoto. Sasa iko mimi iko na shida sana, kwa sababu hiyo mzigo ilikuwa mimi naangalia, nikaona ni gumu sana, na mimi ni mzee na mimi hapana daga kazi, mimi nakaanga huko nyumbani.
Nikiripotia Radio Citizen, mimi ni Ruth Njuguna.
Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Hisia mbalimbali zinaendelea kuibuliwa kuhusu mpango wa seneta wa Siaya James Orengo kuwasilisha hoja ya kutokuwa na imani na naibu rais William Ruto. Mbunge wa Narok Mashariki Ken Kiloko akipuuzilia mbali mpango huo, anasema wabunge wa Jubilee wako tayari kukabiliana na hoja hiyo na kumtetea naibu rais bungeni hoja hiyo itakapowasilishwa. Mary Lolchoki anaarifu zaidi kutoka Narok.
Akiongea katika eneo la Suswa alipokuwa akizindua pesa za basari zaidi ya shilingi milioni 17 kutoka kwa hazina ya CDF kwa lengo la kuwasaidia wanafunzi, mswada huo umefika bungeni.
Mshangao wetu kwamba ati kuna mtu ambao anataka kulete motion ya kuimpeach deputy president, na sisi we want to be sweet Orengo, Senator Fosia. Hiyo mjadala alete bunge na asitoroke nayo, afikishe kiwanjani, tumenyane uwanjani bungeni, because we are ready as Jubilee to defend the deputy president in the floor of the house.
Matamshi yake mbunge Kiloko yameungwa mkono na mwakilishi wadi wa Ildamat Moses Ole Samante.
Hiyo motion ya deputy president msirudishe, ndio watu wajue ya kwamba tuko na deputy president ule ametosha. Manake hatuwezi kukubali kuvunja serikali saa hizi, itaenda mpaka 2022, na ule ambaye anataka kuwa president wacha asimame siku hiyo tuione na tukutanishe pamoja na Ruto.
Akizungumzia suala la mwafaka kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa upinzani Raila Odinga maarufu handshake, mbunge Kiloko amesema kwamba wanaunga mkono kikamilifu mwafaka huo, lakini akataka kila mmoja kujumuishwa.
Tunampongeza pia kwa handshake ambayo imekuja taifa la Kenya, na sisi tunaunga mkono kwa dhati. Sisi kama wana Jubilee, ni sisi tuliumia tukipigania sera za Jubilee kuelekeza the big four ambayo hii nchi ina. Lakini swali letu kama wana Jubilee sana ni kusema handshake isibague mtu wowote.
Handshake iwe inclusive, handshake iwe si kwa isolate mtu wowote.
Haya yanajiri huku madai yakiendelea kuibuliwa na baadhi ya viongozi wa Jubilee, hasa wale wanaoegemea upande wa naibu wa rais, kwamba hatua ya Raila kushirikiana na Rais Kenyatta ilikuwa njama ya kusambaratisha chama hicho cha Jubilee. Ni Mary Lolchoki nikiripoti kutoka kaunti ya Narok.
Na katika kaunti jirani ya Kajiado, mwanahabari wetu Robert Masai anaarifu kwamba wafugaji katika kaunti hiyo wametoa wito kwa serikali kuingilia kati na kulishinikiza shirika la nyama nchini KMC kuwalipa malimbikizi yao ya zaidi ya shilingi milioni 500. Wafugaji hao wamesema licha ya juhudi zao za kudai shirika hilo kwa miaka miwili sasa, KMC imedinda kabisa kuwapa haki yao, hatua ambayo imechangia pakubwa kudorora kwa biashara zao.
Baada ya kamati ya kilimo kwenye bunge la Seneti ikiongozwa na mwenyekiti wake kuzuru shirika hilo mwaka uliopita ili kutegua kitendawili kinachozingira malipo ya mamia ya wafugaji nchini ya zaidi ya shilingi milioni 500, hadi sasa bado wakulima hao wanasubiri malipo yao. Samuel Tupet ambaye anadai shirika hilo zaidi ya shilingi milioni 5 anasema matumaini yao ya kulipwa inazidi kudidimia, kwani miaka miwili baadaye kuna dalili zozote kutoka kwa shirika hilo za kuwalipa.
Tung'anying'anya mali yetu ng'ombe ni miaka 2 wakati hiyo mpaka sasa nimechinjia ng'ombe. Mimi bado saa hizi ninadai kwa jina yangu yuko 3.5, kwa mwingine wenzangu mwingine yuko 1.5, sasa tuko nadai 5 million. Na mimi bado saa hizi ninadaiwa na maloni, silali mchana na usiku na shamba yangu kama itauzwa, na mpaka saa hizi majibu ya KMC.
Masaibu sawa yakimwandama mfugaji David Ngirimbai ambaye ni mkazi wa Isinya, anayesema inasikitisha kuwa licha ya mifugo wao kuchinjwa na kuuzwa, iliko pesa hizo ni kitendawili ambacho kinahitaji idara ya upelelezi kuingilia kati.
So sisi tunalia serikali, Mheshimiwa Rais atusaidie tulipwe kama wakulima. Sisi tunaamini pesa yetu imelipwa, lakini imekuliwa kwa njia ya corruption. Ningependa watu wa Ethics and Corruption afanye investigation katika KMC, na kama ingewezekana, ningeomba Waziri Kiunjuri kama hawezi kulipa wakulima ajiuzulu mara moja, kwa sababu wakulima wadogo wanaumia.
Kucheleweshwa kwa malipo ya wafugaji hao inazidi kuwa pigo kwao, kwani mbali na biashara zao kusambaratika, mabenki pia yanaendelea kubisha hodi yakidai mikopo waliotumia kufanikisha biashara hizo.
Nyama yetu imeuzwa kitambo, hakuna kwa masto. Nyama yetu sio ile inasemekana mahindi ilikuwa na simu ilikuwa na nini. Nyama yetu imeuzwa, haijaoza, pesa imekuliwa, atusaidia tulipe pesa yetu. KMC ametunyima pesa yetu na ni watu wa serikali.
Kuna watoto ambaye hawaendi shule kwa sababu ya hiyo pesa. Kuna watu wakawa wagonjwa mpaka tunafanyia harambee kwa sababu hatuna pesa. So KMC imetuathiri sana kama wafugaji.
Ni swala ambalo linaendelea kuwaghadhabisha viongozi hapa Kajiado, Gavana Joseph Ole Lenku akisema ni sharti waziri anayehusika ajitokeze ili haki itendeke kwa wafugaji wengi nchini waliopeleka ng'ombe KMC bila kulipwa.
Na nyinyi hizi mashirika kubwa kubwa tuache kufanya huduma kwa wananchi kuwa mgumu. KMC lipe pesa za wafugaji ng'ombe, ndio maendeleo ikuje na ndio wote tuishi kama Wakenya bila wakubwa kunyanyasa wadogo. Hatuwezi kuwa na taifa ambaye ni ya mwenye nguvu mpishe, hiyo haitawezekana.
Ni zaidi ya miaka miwili tangu wafugaji kutoka maeneo mbalimbali nchini kuwasilisha ng'ombe wao KMC, ila kufikia sasa dalili za kulipwa kwao bado ni swala la kusubiri. Kutoka kaunti ya Kajiado, mimi ni Robert Masai.
Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Kutoka Kajiado turejee hapa Nairobi kwamba wakazi wa mtaa wa Githurai 44 wamelalamikia utovu wa usalama kwenye daraja moja ambalo linawaunganisha na mtaa wa Kahawa West. Wakizungumza na Radio Citizen, wenyeji wa mtaa huu wanasema daraja hili ambalo linafahamika sana kama daraja la Ngomongo limesheheni visa vya kuporwa mali na hata kuuawa kwa wenyeji, maafisa wa usalama eneo hilo wakiwa hawafanyi lolote. Mwanahabari wetu Ng'ang'a Njoroge alizuru eneo hilo hapo jana na hii hapa taarifa yake.
Kitambo kama nduthi zijakuja papo alikuwa pabaya sana. Nakuta msee amemadiwa hapa na amewekewa train na mkanyanga. Lakini kutoka saa tukaamua hapa mambo iko sawa, lakini tunataka tu tujaribie mambo ya barabara.
Ni baadhi ya wenyeji mtaani Githurai 44 wakilalamikia ukosefu wa usalama kwenye daraja linalounganisha na mtaa wa Kahawa West ambalo limekuwa kero na sehemu kuu ya wahalifu kutekeleza maovu yao. Nakutana na mzee huyu ambaye ananielezea jinsi alivyompoteza ndugu yake baada ya kutekwa nyara hapa na wahuni na baadaye kuuawa baada ya kuporwa mali yake yote.
Sababu tu hiyo mambo ya insecurity, kuna wakati ndugu yangu pia tuliweza kumpata hapa kama amepigwa chuma na kama amekufa. Kwa hivyo hiyo masuala ya insecurity iko kwa njia kubwa sana. Kama jinsi unaweza kuona kwa hii barabara iko na flow ya watu all through, all through, na lazima watu wapitie, wamama, watoto.
Wanasema ni sehemu ambayo imekuwa kero, kwani hutumia daraja hili pamoja na gari moshi, ikiwa ni hatari hasa linapopita, wakisema mara kwa mara wengi wameangamia hapa baada ya kujikuta katikati gari moshi likipita.
Watu wakongwe vile wanapitia mahali hapa, unaona wanakuwaga na shida mingi kwa kutetemeka. Tunawasaidia kuwainua, ingine unawasaidia kuwashika mkono pande hii na pande hii, na unaona ni ngumu.
Imeshikanisha Githurai na Kahawa West Pale hapa Soweto pombe ni mingi, pia hapa Githurai pombe ni mingi. Kwa hivyo walevi hapa lazima watakuwa wakipita. Hiyo ni risk hazard kubwa sana.
Kwa sasa wenyeji wakipendekeza uongozi eneo hili kujenga barabara itakayotumika na kila mmoja na vilevile kuweka mataa yatakayoimarisha usalama hasa nyakati za usiku.
Tunaomba tusaidiwe, tutengenezewe barabara yenye na tunaweza pita sisi tukiwa uko safe.
Sasa tunataka kusema watengeneze hii juu ni jukumu yao, tunalipa kodi, mbona hawafanyi kazi?
Mzuri kuwe na security light. Vile vile pia ni mzuri pia hata kuwe na police post. Kwani mbona waweke police post mahali kama Kasarani, mahali ambapo hakuna wakora?
Ng'ang'a Njoroge, Radio Citizen, Nairobi.
Unaendelea kusikiliza DiraYaRadioCitizen, chemichemi ya ukweli, stesheni nambari 1 nchini. Hapa ndio nyumbani kwa sauti zinazoheshimika kwa utangazaji bora na habari za kuaminika.
Ukweli na burudani ikiletwa kwako na Radio Citizen.
Je, wajua kuwa bundi ana kope tatu?
Ukweli na burudani ikiletwa kwako na Radio Citizen.
Radio Citizen, chemichemi ya ukweli. Radio Citizen, 106.7.
FredNg'etich.
Na katika kuhitimisha Dira awamu hii ya saa 3 asubuhi, visa vingi vya njia za kupanga uzazi kufeli zinaendelea kuripotiwa, japo kuna wengi tu ambao huamua kukaa kimya. Wengi wanajipata wakiwalea watoto ambao hawakuwa wamewapangia. Lakini je, nini sababu? Mwanahabari wetu Angela Mwanzia amezungumza na washikadau mbalimbali na kutuandalia ripoti hii.
Kufuatia kesi ya mwanamke aliyepeleka hospitali moja hapa jijini Nairobi kotini baada ya njia ya kupanga uzazi kufeli, wanawake wengi wamejitokeza kuzungumza kuhusu swala hili. Mercy Okoth, mmoja wa waathiriwa, anasema japokuwa hakutaka kupata mtoto mwingine, mtoto huyo amekuwa furaha kwake.
I got pregnant having a contraceptive. The interesting thing is that this happened a month.
Nilishika mimba nilipokuwa nikitumia dawa za kupanga uzazi. Cha kushangaza ni kwamba kisa hiki kilifanyika mwezi mmoja baada ya kwenda hospitalini kufanyiwa uchunguzi. Haswa unapoenda kufanyiwa uchunguzi, unadhani kuwa dawa ya kupanga uzazi itafanya kazi vizuri. Nilimtembelea daktari na hata yeye ndiye aliyeniwekea. Baada ya hapo akanishauri niende kufanyiwa uchunguzi na nikaenda na kila kitu kilikuwa shwari. Kutoka kwa tukio hilo nilijifunza kwamba hata kama mtoto hakuwa amepangiwa, mambo hujipa. Sikuwa na mpango wa kupata mtoto mwingine. Mwanzo nilikuwa na wasiwasi, lakini baada ya miezi 3 mtoto huyu amekuwa furaha yangu.
Months, but later on the baby is a joy right now.
Wanaume vilevile wanaeleza mahangaiko pale mbinu za upangaji uzazi zinafeli.
Mimi hizo madawa sijaziamini kabisa. In 2016 nilikuwa na mrembo kazitumia, then unajua nilikuwa nikiexpect after nishatumia zitasaidia, lakini after a month tukaona zime backfire. So ni vitu zenye saa zingine inaweza fanya kazi, saa zingine hazizifanya kazi, unaona? So tusizitegemee like 100% juu saa zingine inafanya na pia saa zingine haifanyi.
Kashangaa mbona amepata mimba ilhali nilienda dukani nikanunua na akaimeza.
Daktari Inyathiu Kibe, mtaalamu wa maswala ya afya ya uzazi, anasema kuwa njia hizi si hakikisho kamili kuwa mtu anapozitumia hatapata ujauzito.
Hakuna kitu chochote kile, hata hiyo condom, tembe ya kumeza, hakuna hata moja. Kama vile Depo-Provera iko na 99% success. Tumepata watu ambao wamedungwa shindano Depo-Provera na wametunga mimba. Mwisho kabisa, ni vizuri niseme, ili hii vita ikwishe, wakati wa kutafuta namna ama njia ya kufanya family planning, mwende pamoja, jipeni nguvu, kataeni mpaka madaktari wamweleze, amkueleze ni nini anafanya, ni dawa gani amekudunga nayo, ili ujue ni nini iko mwilini. Mwili ni wako.
Katika hali ambayo mwanamke anapata ujauzito na anatumia njia ya kuzuia, makosa ni ya nani? Hospitali, mtengenezaji wa bidhaa hizo, ama hakuna wa kumlaumu? Danstan Omari ni wakili wa maswala ya familia na anaeleza hali ambayo mwathiriwa anaweza kupata haki katika koti.
Ikiwa daktari aliyepeana yale mawazo alikosea kulia uangalifu mkubwa, basi yule daktari huenda akashtakiwa kwenye Kenya Medical Dentist and Practitioners Board ama akachukuliwa kotini, na ikipatikana na makosa ataadhibiwa kwa kulipa.
Kuna wengine wanasema ukifuata nyuki siku zote unaweza pata vitu viwili, mshale ama asali.
DiraYaRadio.
Citizen.